Ile.
Eh?
Mimi Kibu nilimuondoa kwenye kikosi kwa sababu nilimtazama kwenye michezo kadhaa ya Simba.
Mm. Mm. Mm.
Ni mchezaji ambaye anakwenda kwa spidi, lakini finish yake ni poor.
Mm.
Anatumia nguvu nyingi kwenye kumalizia mipira ya mwisho.
Mm. Mm.
Either yeye apige ama kwenye kutoa pasi ya mwisho ataboronga.
Mm.
Ndio maana mimi sikumweka kwenye nafasi.
Vyovyote atapofanya. Mm.
Nafasi yake mimi nilimchagua Chombo Redondo akae pale asaidiane na kina Bocco.
Mm. Ridondo. Mm.
Lakini huku upande wa kulia nikampumzisha Shomari kwa sababu Shomari ametumika sana, watu wengi hawalioni hili.
Mm. Mm.
Kila mechi ya Simba Shomari, michuano ya kimataifa Shomari, timu ya taifa mwenye apumziki Shomari. Ndio maana mimi nikasema aende bwana mdogo Kibwana Shomari amsaidie kaka yake apumzike kidogo.
Mm.
Ndio maana nilimweka nafasi ile.
Mm.
Sikuwa na maana kwamba Shomari Kapombe anazidiwa uwezo na Kibwana, lakini kwa sababu ametumika sana na wale ambao tulikuwa tunakutana nao ni watu ambao wanajua nini cha kufanya, na ile game ya jana wao walikuwa wanaitazama mara tatu zaidi ya sisi ambavyo tulikuwa tunaitazama.
Yeah. Mm. Mm. Mmegundua jana sasa eh? Niliwaambia hapa eh?
Na kitu ambacho kingine watu hawajakistukia jana kwenye kikosi chao DR Congo, hakuna mchezaji hata mmoja wa TP Mazembe wala AS Vita, pamoja na ubora wao vile vikosi kule Congo, lakini kwenye lineup ya jana hakuna mchezaji hata mmoja wa kikosi kile ambaye amepata nafasi akacheza.
Mm. Mm. Mziki
Mziki. Kwa hiyo tumalizie hivi Goza, tusijilaumu sana, tukubali tumefungwa na hii kwa uwezo wale wa bwana.
kwa uwezo, sio kwamba uwanja una mazongezonge.
Asa Mbokani, una mashaka na Mbokani? Mbokani ambaye amecheza ligi ya Uingereza misimu miwili pale. Kwa hamasa tu sasa mzee wangu, nataka nikwambie nini?
Unavyokuja na kombe lako la dunia hapa ulikuwa hujui kuna Mbokani.
Useme kwamba tunakwenda kufunga?
Nani kakwambia Hamasa inacheza mpira?
Felician pia ukimwongelea Bakambu kapiga La
Eh.
Bakambu.
Liga vizuri tu
Eh.
Na sio Bakambu, Mbokani.
kweli, mtu kama yule Mbokani.
Nimechanganya Mbokani.
Okay, haya Gael Kakuta, Bakambu kacheza La Liga
Hata Bakambu naye. Mm.
Lakini mimi namzungumzia Mbokani ambaye amecheza Uingereza kwa mafanikio. Bwana Samatta amekwenda pale Aston Villa.
Mm. Mm.
Kuna siku tuliwahi kumuuliza Mbwana, vipi unaizungumziaje mechi ya Aston Villa na Leicester City?
Mm. Mm.
Kwa majibu yake mwenyewe anakuambia dakika 90 za Uingereza ni sawa na dakika 180 za Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo utapata picha. Na tumekutana na wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa pale Uingereza na waliweza na walimudu.
Mm.
Au Gael Kakuta mpaka Chelsea akaiweka matatani.
Amecheza.
Hata Nathani yule kijana ambaye ametupiga goli naye.
Sawa. Wanaanza kunitajia hapa watu Gael Kakuta.
Wanakutisha?
Eh?
Wanakutisha.
Ah, wamejitisha.
Sasa hayo majina unayotajiwa ndio ujue kwamba ndio sababu ndio ujue kwamba sababu ya msingi ya kufungwa ndio hiyo hapo.
Mimi timu ikifungwa jamani, mimi mzalendo sipendi kufungwa. Mm.
Goza.
Kwamba ni professional.
Ukweli ni kwamba jamaa wako juu kuliko sisi. Huo ndio ukweli.
Mm. Ongea kwa kidogo eh.
Goza, ni hivi.
Mm.
Nimemsikiliza.